Madaktari katika kaunti ya Busia hii leo wameingia katika siku yao ya nne ya mgomo. Malalamishi yao kuu yakiwa kutolipwa mishahara na kutopewa barua za kupandishwa vyeo kama walivyoahidiwa na serikali ya kaunti mwaka jana. Wagonjwa nao katika hospitali kuu zilizoko Busia wamelazimishwa kuhamia hospitali za kibinafsi kutafuta njia mbadala za matibabu.
Afya sio kitu ya kucheza nayo. Hospitali kufungwa inamaanisha kifo, watu watakufa. Na ikiwa utakuwa na watu ambao wanacheza na wizara ya afya, hawastahili kukua hata mita 200 karibu na ofisi ambayo inasimamia wizara ya afya.
Huku hayo yakijiri, shirika la waajiri nchini limesema kuwa ni vigumu kuwa na usawa wa kikabila kwenye kazi kama inavyotakiwa na Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano.
People must compete for opportunities. To compete very well, they must have qualifications. To have qualifications, they must have come from school. To go to school, they must have schools. To go to college, they must have access to colleges. So affirmative action, a program towards resolving that challenge, would really be a national agenda. Not the numbers as we know.
Hatimaye halmashauri ya kukusanya ushuru imezuilia kontena lililobeba magari mawili aina ya Range yanayokisiwa kugharimu zaidi ya milioni 30, yakileta faida ya ushuru wa zaidi ya milioni 16 katika bandari ya Mombasa. Magari hayo mawili yakimilikiwa na Andrew Kagambo yalikuwa yamefichwa ndani ya kontena la fiti 40 ili kuzuia ulipaji ushuru. Bakari Mwanaidi, Citizen Nipashe.